Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao na kadhalika. Kila yule ambaye kwamba ana mchango katika mambo ya kheri, ana hima katika kusambaza mambo mema, ana hima kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yoyote, ima kuisambaza, kutoa mawaidha au kuwasapoti wanaotoa mawaidha kwa kuwapongeza, kwa kuwahimiza, kwa kuwarekebisha. Kadhalika kuna njia nyingi na kuna watu wengi Mwenyezi Mungu awajaze kheri wanaofanya kheri kama hizi. Mwenyezi Mungu awabarikie na awapambie mambo yao. Na sisi tunaoshiriki kwa kutoa, Mungu atupe ikhlasi na awajaze kheri waliokuwa ni sababu ya sisi kuyafanya haya, walimu zetu, wazazi wetu, ndugu zetu, familia zetu, na nyinyi wenye kusikiliza na wenye kupongeza na wenye kusambaza na wenye kueneza na wenye kurekebisha na wenye kutoa maoni tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu na nyinyi atawajazi kheri. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya matukufu, Mwenyezi Mungu ajalie kila mwenye dhiki, Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki yake. Kila mwenye hamu na ghamu, Mwenyezi Mungu amuondolee hamu yake na ghamu yake. Kila mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila alioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na waliokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni, Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokuwa masomoni, Mwenyezi Mungu awatimizie masomo yao, iwe ni faida kwa wao na kwa faida kwa wenzao. Waliokuwa hawana wake, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Waliokuwa hawana ume, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wenye migogoro katika ndoa yao, Mwenyezi Mungu airekebishe, atolee suluhisho la kudumu insha Allahu Taala. Wasiokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto, Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito, Mwenyezi Mungu ajalie ajifungue salama salimini. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awainulie daraja zao, awatakabalie mema yao, awastiri aibu zao. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tumekabiliwa na masiku matukufu zaidi katika masiku matukufu. Hizi siku 10 za mfungo tatu ni siku tukufu kushinda siku zozote katika siku za mwaka. Lakini kuna siku ya Arafa, kuna na siku ya Yaumun Nahri, siku ya mwezi 10, sisi huita siku ya Idi. Hizi ndo siku za kufika kileleni ziloapiwa walfajri wa layali ashri washafi walwatri. Shafi na watri ni mwezi 9 na mwezi 10, siku ya Arafa na Yaumun Nahri, kama walivyofasiri wanazuoni wengi. Kesho ni mwezi 8 insha Allahu Taala. Kesho kutwa Jumanne ndiyo siku inayoitwa Yaumul Itqi minan Niran, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huata huru shingo, huziata huru shingo na moto. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoipokea Abdullah bin Umar akisema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yabqa ahadun yawma Arafa fi qalbihi mithqalu dharratin min iman illa ghufira lah au illa ghafara lah. Yani mtu habaki siku ya Arafa ana imani kamili ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuijua umuhimu wa siku kama hini na utukufu wake, ila Mwenyezi Mungu huwa ni sababu ya kumsamehe. Akaulizwa, ya Rasulullah, li ahli Arafa khassa am linnasi amma, je, hii kufutiwa dhambi ni kwa watu wa Arafa peke yao au ni kwa watu wote? Mtume swalla sallam akasema bal linnasi amma. Kwa nini ni watu wote? Sema bali ni kwa watu wote, kwa sababu ile siku ni yaumul maghfira, Ile siku yenyewe ni siku ya msamaha. Msamaha litakiwalo tu wewe uwe kwenye position ya msamaha. Kivipi? Yani siku ile ujiepushe na kila la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujitenge na kila la kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Bal wanazuoni akatwambia ni muhimu siku kama ile kabla haija kuingilia uanze wewe kusamehe wenzako ili na wewe usamehewe. Jitahidi ikiwa kuna mtu amekukosea, jitahidi ikiwa kuna mtu amekufanyia ubaya, basi angalau siku ya Arafa we mwenyewe bila kungojea kuambiwa tusameheane, msamehe kwa ajili ya utukufu wa siku kama hunu. Msamehe kwa wingi wa msamaha unaotoka na Mwenyezi Mungu katika siku kama hini. Yaumu Arafa. Kidogo hapa tusimame kuelezea hii ni Yaumu Arafa. Kwa nini isiitwe Yaumu Tasii, mwezi tisia, iitwe Yaumu Arafa? Kwa kuwa imezoeleka mwezi tisia wa mfungo tatu ndio mahujaji huenda Arafa, lakini utakuta hii Yaumu Arafa haiwi Yaumu Arafa ila uifungamanishe na tarehe. Ndugu zangu, Arafa kuna sehemu inaitwa Arafa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqifun, mimi nimesimama hapa kwenye Jabalur Rahma, lakini Arafa yote yafaa mtu kusimama na atapata Arafa. Kwa hiyo kuna Arafa kama sehemu, lakini kuna na Arafa kama swaumu. Arafa kama sehemu, kama sehemu haiondoki hii sehemu ikawa leo si Arafa tena. Arafa kama sehemu siku zote pale ile sehemu yaitwa Arafa. Hata lile Jabalur Rahma huitwa Jabal Arafat. Hata ukaona kuna baadhi ya washairi wakasema wa fi Arafat, katika kiwanja cha Arafa. Lakini hichi kiwanja cha Arafa dhambi hazifutiwi, kullu dhambin mukaffaru, kila dhambi hufutiwa, wa mughtafaru, yani na husamehewa, hufutwa, zikasamehewa, zikafutwa, ala kulli hal. Lakini ina siku maalumu. Huwezi kwenda Arafa kesho ukapata yale yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu katika siku ya Arafa aloikusudia yeye Mwenyezi Mungu iwe ndio siku ya Arafa. Saumu yaumi Arafa, kuna na kufunga siku ya Arafa. Inapokuja saumu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, hapa haiji kufungamanishwa na mahujaji, kwa sababu mahujaji hawafungi, lao wao ni kusimama. Maana kusimama yani ni kusimama ile siku kwa kufanya ibada, sawa amelala, sawa amekaa, sawa amesimama. Lakini maana kusimama kama pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaba au man qama lailatul qadri, maksudio yake ni kuhuisha. Hata ukawa umekaa, si lazima kama kwa maana kusimama kinyume cha kukaa cha qaada, la, hapa kama kwa kinyume cha takasala, yani ijtahada, akajitahidi sana, akafanya ibada sana, akajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu sana, ndo maksudio ya qama. Waqumu lillahi qanitin, yes, maana yake si lazima kwamba usimame tu wewe namna hii, vundika vundika kwa Mwenyezi Mungu, katika katika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Arafa tumeelewa hapa kuna vitu vitatu. Kuna sehemu inaitwa Arafa, hii ni siku zote ni sehemu inaitwa Arafa. Kuna kusimama Arafa na kufunga Arafa. Hizi mbili zahusiana na tarehe. Mwenye kusimama haruhusiwi asimame ila mwezi tisia. Mwenye kusimama haruhusiwi yani kusimama kisimamo cha Arafa katika nguzo za hija haiswihi ila mwezi tisia.
Mwenye kufunga haruhusiwi yani haiitwi saumu ya Arafa ila mwezi tisia. Ama mwezi ni mwezi wa wapi? Ni mwezi wa wapi? Yategemea wewe uko wapi, yategemea wewe uko wapi, kwenu ni mwezi ngapi? Na ndio ukaona haya masala katika vitabu vya fikihi hayatajwi pamoja. Hija yaelezewa wukufa Arafa, kwenye saumu yaelezewa saumu ya umi Arafa, na wakielezea kwenye mlango wa saumu wasema tasiu min Dhilhijja, siku ya tisia. Hawakwambii siku watu wakisimama Arafa, tasiu min Dhilhijja, kwa sababu yaweza kuwa watu kule wasimama, we kwako ni 8, waweza watu wakasimama, we kwako ni 10. Kwa hiyo wewe kwenye kufunga ni wewe uangalie kwako ni tarehe ngapi. Lakini haya ni masala hatuna haja kuingia sana, kwa sababu ni masala yenye ikhtilafu baina wanazuoni, lakini nimependa tu kujulikane vitu vitatu. Arafa kama sehemu iko siku zote. Arafa kama kusimama ni kwa yule anayekwenda kufanya ibada ya hija, kwa sababu lao mimi sikuhirimia kwa hija, hata nikienda Arafa sitaambia nimesimama Arafa, sharti iwe nimekusudia kuhirimia kwa hija. Nimekwenda lakini mimi siku. Na ndio utaona kule kuna polisi wamevaa nguo zao za polisi, wale hawakusimama Arafa, wako ndani ya Arafa lakini hawakusimama Arafa kwa sababu hawakuhirimia hija. Alafu kuna Arafa kama saumu, kwa yule aliyosimama aliohirimia hija kwake si sunna. Kwa yule ambaye hakuhirimia hija, hata akiweko Arafa ni sunna afunge, kwa sababu yeye hajishughulishi na ibada ya hija, yeye yajishughulisha na ibada ya kufunga Arafa. Siku ya Arafa ni siku tukufu sana, na yaanza utukufu wake kuanzia ule usiku ambao kwamba wa kupambaukia mwezi 9, unaitwa Lailatu Tarwiya. Asli ya kuitwa Lailatu Tarwiya ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa Mina usiku kama huo, wakanwisha wanyama wao maji na wao wakabeba maji ila kwa sababu ya kupata kwenda Arafa, kwa sababu Arafa hakuna maji. Sasa pale Mina wakaweza kunwisha wanyama wao, kubeba na wao maji zawadi, wakaitwa Lailatu Tarwiya, tarawi, yani kushiba na kiu au na nyota, uiondoshe ile. Siku ya Arafa kwa wenye kufunga inaanza kuanzia alfajiri ya mwezi tisia. Kinyume kwa wenye kusimama Arafa haianzi kuanzia alfajiri, yaitwa yaumu Arafa, lakini huwezi kuhesabiwa umesimama Arafa ukasema mimi nilikuwa Arafa kuanzia alfajiri. Ndiyo, lakini Arafa yaanza baada zawal. Jua likisha kupinduka sasa, lenda upande wa kuzama, limetoka limekuja mpaka senta, limekuja mpaka kati, likianza kupinduka ndo wewe wahesabiwa. Kwa maana lau tukafaradhia mtu alikuwa Arafa kuanzia alfajiri, ameswali Arafa, akakaa mpaka kabla ya dhuhuri, akatoka akaenda zake, hatohesabiwa amepata Arafa. Na mtu amekuja saa 9, saa 10, saa 11 mpaka jua likazama, huyu amepata Arafa. Yule amekaa masaa mingi na hakupata Arafa, kwa sababu Arafa kwa watu wanaosimama kisimamo cha Arafa wamehirimia hija, hahisabiwi alikuwepo Arafa ila akiwepo baada zawali, baada ya jua kupinduka, kwa maana wakati wa dhuhuri ukiingia. Kwa hiyo anayekuweko Arafa kuanzia leo akakaa akashinda akalala na kesho na mtondoo na kesho kutwa Jumanne ndo siku ya Arafa, lakini akakaa kabla kuadhini wa dhuhuri akatoka akaja zake Maka, ameikosa Arafa, asirudi tena, ameikosa Arafa. Lakini kwa anayefunga Arafa yatakiwa kuanzia alfajiri ajizuilie na kula ile mwezi tisia.
Na saumu ya siku ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoielezea akasema, ahtasibu ala Allahi, mimi natarajia kwa Mwenyezi Mungu hii saumu ya Arafa, an yukaffira sanata almadhiya wal atiya, imfutie mtu dhambi za mwaka uliopita na dhambi za mwaka unaokuja. Kuna saumu inaitwa saumu yaumi Ashura, saumu ya siku ya Ashura, mwezi 10 wa mfungo 4. Saumu kama hii ni Mtume swalla sallam asema, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata almadhiya, hii yafuta madhambi ya mwaka uliopita peke yake. Kwa nini? Kwa sababu hii ni saumu Musawi, ni saumu inayofungamana na Nabii Allahi Musa. Ama hii ni saumu ya Arafa, ni saumu Muhammadiyun, ni saumu inayofungamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikaongezwa ikapata plus mwaka jana na mwaka ujao. Tusimame kidogo hapa. Nini maana ya kusamehewa dhambi zilizopita na dhambi zitakaokuja? Je, yamaanisha saumu hii anayefanya ameruhusiwa afanye dhambi ashasamehewa? La. Nikupe kwa jumla jamala, unaposikia mwenye kufanya kitu fulani ghufira lahu imma ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, hufutiwa dhambi zilizopita na zitakaokuja. Nini maana yake? Maana yake yahtamilu maanayeni, inaweza kubeba maana mawili. Maana ya kwanza kwamba Mwenyezi Mungu huyu mja atakapokulifanya lile aloambiwa linafutia madhambi leo na kesho, jana na kesho, mwaka jana na mwaka ujao, Mwenyezi Mungu humweka kwenye hifadhi asifanye dhambi. Lakini iwapo amelifanya lile jambo kwa namna itakiwavyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya pili ni kuwa huyu mja aweza kufanya dhambi, lakini amepata dhamana, atakapokosea basi Mwenyezi Mungu humwafikia kwa kuomba toba, na akitubia Mwenyezi Mungu akamtakabalia ile toba. Ndugu zangu, tatizo si katika kufanya dhambi. Kufanya dhambi ni tatizo, lakini tatizo kubwa ni kuwa je, mja anapofanya dhambi Mungu atamwafikia atubie? Suala jingine, je, utatubia kwa namna itakiwavyo? Je, itatakabaliwa ile toba yako? Kwa sababu sote tukubaliana kwamba hakuna anayetubia ila Mungu ametaka utubie. Thumma taba Allahu alaihim liyatubu. Mwenyezi Mungu ndo anayetaka wewe utubie, ndo ukatubia. Ikiwa Mungu hataki, hutotubia. Na tunaona wengi hupanga lakini hawatubii. Ah, mi basi bwana, mimi nataka nitubie. Yeye ukwambia mimi nataka nitubie, lakini hatubii, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajataka huyu atubie, na akitaka lazima utatubia. Thumma taba Allahu alaihim liyatubu fataba alaikum, yeye ndo akawatubia. Innahu huwa tawwabu rahim. Sasa kutubia ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, ni mapendeleo ya Mwenyezi Mungu. Sasa yule atakayekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka mja kama huyu amtakabalie toba yake, kwanza humwafikia akafunga Arafa kwa namna itakiwavyo kufunga, akatekeleza viegezo vya kufunga. Ile saumu ikiwa imetakabaliwa, athari yake ikakuhifadhi, ima kwa kutofanya dhambi, ima kwa unapotetelea ukakosea, basi ikakukera ile dhambi ukataka msamaha, na Mwenyezi Mungu akakuafikia katika kupata ule msamaha alouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Arafa, kama hadithi iliyokuja kutoka kwa Ummul Mu'minina na Aisha radhiallahu anhu, asemaje?
Anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min yawmin akthara min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Hakuna siku, yani haipatikani siku kama hii. Kivipi? An ya'tiqa Allahu fihi, kuacha kwa wingi Mwenyezi Mungu shingo na moto katika siku hiyo, min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Ikiwa kuna siku Mwenyezi Mungu huwatahuru watu na moto, angalia katika wakati wa Ramadhani, kila siku Mwenyezi Mungu kuna watu kuna shingo ziatahuri na moto kila siku, kila siku. Ikifika siku ya mwisho, usiku ule ndo watu ambao kwamba usiku wa kesho wa kuangalia mwezi hatuna uhakika nao. Sasa ule usiku ambao watarajiwa ndio utakuwa wa mwisho wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu huacha kwa idadi aliyoacha kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka leo, akaziacha shingo huru na moto. Lakini idadi hii haifikii idadi ya siku moja katika siku ya Arafa. Wale wanaowachwa huru na moto Ramadhani nzima wanashindwa na siku moja peke yake, siku kama hiyo ambayo ni siku ya Arafa. Kisha akasema na Aisha, wa innahu la yadnu, Mwenyezi Mungu hukurubia na ulimwengu, yani huwa karibu zaidi. Na hii ni taabiri ya kukuonesha wewe hasa siku zote Mwenyezi Mungu kwa karibu, lakini hukurubia qurbal mahabba, hukurubia ukaribu wa mapenzi zaidi. Sangine unakuta mtu anakwambia katika watoto wangu waliokuwa karibu zaidi na mimi ni fulani. Hakuna mtoto wako uko mbali na wewe, kwa sababu yeye ni DNA yako, wote ni DNA yako. Hakuna hii DNA hii ni original na hii kidogo imepungua percentage. Lakini ukaribu wa mapenzi. Akasema katika watoto wangu waliokuwa karibu zaidi, manake karibu kimapenzi ni fulani. Sasa siku hii Mwenyezi Mungu huwa karibu zaidi, kisha thumma yubahi bihimul malaikata, Mwenyezi Mungu huifakhiri na wale waja ambao kwamba siku ile viumbe wake siku ile watakuwa wameitambua ile siku ya Arafa, wakawa wajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtaja, kwa kumwomba msamaha, kwa kumsabihi, kwa kumdhukuru, kwa kumtukuza. Fayaqulu ma arada haulai, wataka nini hawa? Katika riwaya nyingine aliwaambia undhuru ilaihim jauni shu'than ghubra, watazameni wamenijia mimi ile hali ya kuwa shu'than ghubra, wachafu, nyele zao zimekorotana, mili yao ina vumbi. Ushhidukum anni kad ghafartu lahum, na washuhudiza mimi nimeshawasamehe. Hadithi kama hii iko katika Musnad ya Imam Ahmad. Na itoshe kwamba Arafa ndiye nguzo muhimu katika nguzo za hija, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa katika Sunan Tirmidhi asema Abdurrahman bin Ya'mar Ad-Daili radhiyallahu anhu qala shahidtu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa huwa waqifun bi'Arafa, nimemshuhudia Mtume amesimama Arafa. Ehe, umemshuhudia akifanya nini? Wa atahu nasu min ahli Najd, akajiwa na watu kutoka sehemu za Najd. Faqalu ya Rasulullah kaifa alhajju, hebu tusifie na sisi hija ni vipi? Tusifie na sisi ni hija tuijue ni vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawajibu, alhajju Arafa, haji ni Arafa.
Haji ni Arafa. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaliyoipokea pia Tirmidhi, Uqba ibn Amir radhiallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahri. Ona, kila anayekwenda hija ile siku haitwi yaumul idi, kwa sababu aliyokwenda hija hana idi. Wa yaumu nahri, na ile mwezi 10 ambao sisi twaita siku ya Idi. Wa ayamu tashriqi, na zile siku za tashriqi, mwezi 11, 12 na 13. Iduna ahla alislam, hizi siku zote ni siku za kusherekea. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, ni siku za kula na kunywa, hakuna kufunga kwa wao. Na kwetu sisi mwezi 10, 11, 12 na 13 hatufai kufunga. Kwa hiyo hii siku ya Arafa na hii siku ya Idi ni siku ambazo kwamba zina utukufu wake mkubwa sana. Na ndio ukaona hata yule anayefunga, hata yule anayesimama Arafa hatakiwi kufunga. Kwa sababu gani? Atafarrughu lidhikri wa dua, kukaa kuleta dhikri na kuleta dua. Yeye litakiwalo kwake yeye ni vipi siku ile atajishughulisha kuleta dhikri na ni vipi atajishughulisha siku ile kuleta dua. Na kwa nini akaambiwa si sunna kufunga? Liyataqawa, ili apate nguvu ala alibada, kufanya ibada, walibtihal, kumlilia Mwenyezi Mungu, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Fahuwa yaumu farahin bi taati llah, hii ni siku ya kufurahi kwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal imekuya katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba hii siku ya Arafa, baada ya kuwaambia malaika, shuhudiani malaika, mimi nimewasamehe, kad wahabtu musiahum limuhsinihim, yule ambaye alikuwa na makosa kwa ajili ya ule mwema nimempa hiba ile maovu yake kwa mema ya ule alokuwa mwema. Angalia kuweko na wema, ule wema umekufanya mpaka wewe ukawa ni mbaya, ukajaliwa kupewa hiba. Wajua katika lugha ya Kiarabu ukisikia hablana dhunubana, sio tupe zawadi madhambi, tufutie. Mungu akikupa hiba madhambi yako huwa amekufutia. Sasa umefutiwa dhambi kwa ajili ya wema wa ule mwema. Wa ataitu muhsinahum ma saal, ama ule mwema nimemzidishia kwamba aombacho mimi nampa, atamanicho mimi namfanyia, atakacho mimi namtakabalia. Afidhu ibadi maghfuran lakum, ondokeni, yani rudini mutokapo kutoka Arafa. Afidhu kwa maana afadha Ameondoka. Na ndio kaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Fa idha afadtum min arafatin, mukiondoka, fadhkurullaha inda al-mash'ari al-haram. Na hapa utapata katika hii aya dalili ya kila ukifanya kheri baada yake yatakiwa umtaje Mungu zaidi. Kila Mungu akikuwafikia zuri yatakiwa umtaje tena Mungu. Idha jaa nasrullahi wal fath, miftahi Maka, tusherehekee, tupige mizinga, tule ngoma. Fasabbih bihamdi rabbika, msabihini, leteni tasbih, mtukuzeni Mwenyezi Mungu, jueni kwa aliowafikia kwa haya ni yeye Allah. Wastaghfirhu, na mumombe msamaha, kwa sababu nyinyi alikuwa hamustahiki mpate fathi, lakini kwa rehma zake, kwa ukarimu wake akawapa. Innahu kana tawwaba. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa idha afadtum min arafati fadhkurullaha inda al-mash'ari al-haram wadhkuruhu kama hadakum, ona wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Ona, kila unapofanya zuri utaona limefungamanishwa baada yake. Fa idha qadaytum idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Ehe, mufanye nini? Wabtaghu min fadlillah. Ehe, je, katika kutafuta riziki ya Mwenyezi Mungu twatakiwa tuambiane mambo gani? Tujioneshe, tujigambe, tudanganyane? Wadhkurullaha kathira. Hao katika kutafuta riziki msimsahau Mungu, la'allakum tuflihun. Anayetekeleza ibada akafaulu katika kutekeleza, akaondoka kwenda kufanya shughuli yake, asimsahau Mwenyezi Mungu katika ile shughuli yake, la'allakum tuflihun, ni hakika mtafaulu. Kwa nini wewe watafuta riziki na hufaulu? Kwa sababu umemsahau Mwenyezi Mungu katika utafutaji wako. Wewe wakumbuka kwamba mimi nina leseni, mimi nina certificate, mimi nina diploma, mimi nina degree, mimi nina PhD, mimi nina sijui mandriesh, mimi nina nini na nini na nini. Wadhkurullah, Mungu asema mkumbuke Mungu, na nina taufiki ya Mungu, nina mategemezi kwa Mola wangu, sina mategemezi kwa certificate zangu, nina mategemezi kwa Mola wangu. Siku ya Arafa ni siku ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wametukua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Wakasema ni uzuri siku ya Arafa watu wakithirishe, sawa kwa walioko Arafa, sawa kwa wasioko Arafa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uchache mara 1000. Soma qul wallahu mara 1000. Msalie Mtume mara 1000. Ulete subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar mara 1000. Na ukikithirisha bora zaidi, unlimited sawa, bora haina neno. Lakini kuna nukta mbili muhimu kwa walioko Arafa. Ni muhimu wasisahau kwa watu ambao hawako Arafa. Kila ukiwaombea ambao hawako Arafa, wewe wapata zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ujue wewe ni mwakilishi, umekwenda kwa niaba kuwakilisha ambao hawakwenda. Wewe hukwenda kwamba una nauli. Ndugu yangu uliokwenda hija, hukwenda hija kwa kuona nauli, Hukwenda hija kwa kuwa umepangiwa kazini, hukwenda hija kwa umechaguliwa, umekwenda hija kwa Mungu ametaka uje. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Allah Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj, we adhini. Nabii Allah Ibrahim akasema, mimi kiadhini nani atanisikia? Mwenyezi Mungu akamwambia, alaika aladhan wa alaina albalagh, juu yako kuadhini na sisi tutaifikisha. Kuna watu wameitikia mara kadhaa, Mungu atujalie na sisi wenye kuitikia mara nyingi. Ndio ukaona kuna watu kila mwaka hawakosi kwenda. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ayuha nnas inna Allaha faradha alaykumul hajja fahuju. Sahaba akamuuliza, fi kulli amin ya Rasulullah? Mtume akanyamaza. Akamuuliza tena, Mtume akanyamaza. Mara tatu akamwambia, lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, ningesema kila mwaka ingelazimu kila mwaka na hamungeweza. Miskini yule ambaye kwamba aweza kwenda Maka kila mwaka, lakini ona haina haja. Ukiwa una uwezo kwenda kufanya hija kila mwaka, nenda, usiogope. Alhajju wal umra tanfiyani alfaqra, hija na umra huondosha ufukara, huondosha umaskini. Kama yanfilkiru khabatha alhadid, kama inavyoondosha kiriba uchafu kutu ya chuma. Usione umekwenda hija senti zako zimepungua, usione umekwenda umra senti zako zimepungua. La, Mwenyezi Mungu kuondoshia ufukara wa imani. Hakuna ufukara mbaya kama kuwa fukara wa imani. Kwa hiyo walioko Arafa ni muhimu wajiombee wao na wawaombee ambao hawakuja, kwa sababu wao wako niaba yetu sisi, kutuwakilisha sisi. Kila ukiwaombea wenzako, ya Rab, ambao hawakuja mwaka huu, ya Rab, wainulia hatua wao mwakani na mimi na wewe usijiombee tena, kila saa waombee. Na sisi tulioko huku ni kuwaombea wao, Mungu akawafikia, akawafikisha, akawapa yale malengo ambayo kwamba yalikuwa yatakiwa kwa kila aliyokwenda Arafa ayafikie. Sisi tulioko huku ni kuwaombea wale waliokwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie amali zao, awatakabalie ibada zao, awafikishe kwenye malengo ambayo kwamba wameendea wayapate, na zaidi walioyatarajia wayafikie. Tusisahau siku ya Arafa ni uzuri mtu kabla siku ya Arafa atoe sadaka ili Mwenyezi Mungu amsahilishie kuafikiwa na kuifikia hii siku ya Arafa. Ni uzuri toa sadaka ili Mungu akusahilishie uifikie hii siku ya Arafa, ili uipate hii siku ya Arafa, ili ufaulu katika hii siku ya Arafa, ili upate fungu kubwa zaidi katika hii siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku yatakiwa shughulun shaghilun, shughuli kubwa atakao kujishughulisha na wewe na maskini wanawake usikitisha siku hii, kwa kuwa kesho ni Idi, ukawaona hamu yao, wenye kuchora hina, wenye kuipamba, wenye kutengeneza nyumba. Badala atengeze nyumba yake ya akhera, yeye hutengeza nyumba yake ya dunia. Pengine mtu nyumbani hata hakuna atakayekuya, lakini tu siku ya Idi ngaiwe kuna mapazia mapya, kuna mazulia mapya, kuna TV mpya, kuna feni mpya, sijui kuna halagao gani mpya. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema khairu duai duau yaumi Arafa, bora wa dua ni dua siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku itakayohusishwe kwa dua. Usiwe na hamu utavaa nini kesho, Usiwe na hamu utakula nini kesho. Usiwe na hamu, kuwa na hamu leo utafanya nini siku ya Arafa. Tafarragh lihadha alyawm, jihusishe na ujipwekeshe kwa hii siku kwa ajili ya kutengeza akhera yako. Ni muhimu siku kama hii tukithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala almaghfira, msamaha, warahma, kurehemewa, walitqu minan nar, na Mungu kutoa tahuri na moto. Na kuwa tahuri na moto ni kuepushwa na mambo ya motoni, kusengenya, kuteta, kutetesha, kufitinisha, kughadhibisha, kuwa na kibri, kujiona, kujigamba, kudharau wenzako. Haya ndiyo mambo aliyoyanena Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, faman zuhziha anin nari, mtu atakayekuepushwa na mambo ya kuingia motoni. Hapa hapa duniani waweza kujijua wewe si mtu wa motoni. Jiangalie wewe, mambo gani wayapenda, mambo gani wayafurahikia, mambo gani wayahimiza, mambo gani ya kupendeza, mambo gani huwezi kuyakosa. Ikiwa ni mambo ya motoni, hujaepushwa na moto. Lakini ikiwa wapenda kheri, kutangaza kheri, wapenda kusamehe, hupendi kusengenya, hupendi kuteta, huna tabia ya kutetesha watu, huna tabia ya kuhamisha maneno, huna tabia ya umbea, huna tabia ya usabasi, huna tabia ya ubajo, huna tabia, yani zile tabia ambazo kwamba mumin hatakiwi awe nazo, basi wewe jua kwamba hapa duniani wewe waishi na tabia za peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema kwamba kuna waja wayudkhiluhumul jannata, atawatia, huwaingiza wao peponi, allati arafaha lahum, pepo aliowajulisha kuanzia duniani. Umejulishwa pepo yako ni ipi? Wewe angalia, ukijiona una sifa za peponi. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ikhtasamatil jannatu wan nar, pepo na moto ziligombana, zani ziligombania, zilikuwa zikigombania sisi, yani pepo yagombania binadamu na majini na moto yagombania binadamu na majini. Mwenyezi Mungu akaziruhusu kila mmoja ataje sifa, wataka watu aina gani? Pepo ikasema fiya dhuafau wal masakin, wale ambao hawapendi kujigamba, hawapendi kujiona, hawapendi kujibagua, hawapendi kujikua. Wal masakin, kila kitu aona si yeye, ye maskini tu, ni Mungu, si yeye, ni Mungu. Huyu ni mtu wa peponi. Moto kasema fiya kullu juwadhin utullin mustakbirin, kila mwenye kiwi, kujiona, kujigamba na kiburi. Mimi hao watu ni atiani mimi. Moto unasema. Sasa wewe jiangalie tabia yako, waishi na tabia gani? Sasa siku hii ya Arafa ni siku ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-itqu minan nar, asikuweke karibu na mambo ya motoni, akuondoshe katika moyo wako sifa za watu wa motoni. Katika sifa za watu wa peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tukatoa yaliyomo ndani ya nyoyo zao kutokamana na chuki. Ukiona kifua chako kimetolewa chuki, huna chuki na kiumbe yoyote. Waishi ikhwanan ala sururin mutakabilin, waishi huna kinyongo na mtu, huna chuki na mtu, huna yani ihi na mtu, wewe waishi na sifa ya watu wa peponi. Lakini ukiona waishi una tabia wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, saa zote ni kulaumu mwenzako tu, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni saa zote ni lawama tu, lawama tu, lawama tu, yani nafsu lawama.
Hatari, ni hatari. Irekebishe, itengeze, iweke vizuri. Mwenye kulaumu laumu watu si hana tabia nzuri. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku tajdidi tauba, kurinyu msamaha. Ulikuwa na mambo ukiyafanya, siku kama hii ni muahidi Mola wako, ya Rab tubtu ilaika, na natubia kwako wewe, narudi kwako wewe. Ya Rabbi, usinirudishe tena nilipokuwepo. Ya Rabbi, usinipe tena mtihani nilokuwa nao. Ya Rabbi, nioneshe ndia iliyokuwa ya sawa. Ya Rabbi, nilinganishe moyo wangu. Ya Rabbi, yatengeze matendo yangu. Ya Rabbi, yaeke sawa mambo yangu. Ya Rabbi, nijalie dini yako iwe ndio taa yako wewe ahabu ilayya, ndio yapendekeza zaidi kwangu mimi, minal ma'il baridi, kushinda maji baridi katika siku za joto kwa mtu mwenye kiu. Katika mambo ambayo ni muhimu siku ya Arafa, raddul madhalimi. Umemdhulumu mtu, mregeshe mwenyewe haki yake. Umemvundia mtu heshima, muombe msamaha. Umemsengenya mtu, mwambie bwana akusamehe. Umemtilia fitna, nenda ukamseme bwana, mimi nilimfitinisha, si kweli yale niliyoyafanya. Raddul madhalimi, rudisha yale madhlama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ittaqu dhulma, tuogope kudhulumu. Fa inna dhulma, kule kudhulumu, dhulumatu yawmal qiyama, ni giza nyingi za siku ya Kiyama. Umemdhulumu wako, umemdhulumu asokuwa wako, rad, rudisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwakusanya maswahaba, akawaambia, akapanda kwenye mimbari akawahutubia, akamwambia, nilomkosea, man kuntu jallatuhu, nilokuwa nimewahi kumchapa, huu mwili wangu aje na yeye nichape na hii fimbo. Nilomtukana, ima mwili wake au nasaba yake au kabila yake, huyu mimi hapa, aje na yeye atukue kiswasi, anitukane kama mimi, kama nilomtukulia pesa zake, aje ataje, na hatokuwa ni mwenye kutuhumiwa. Akaelezea alilomfanya kadhaa, alilomfanya kadhaa, alilomfanya kadhaa, mpaka mwisho akasema, fadhuhu dunya ahwanu inda Allah min fudhuhi al-akhirah, kufedheheka duniani ni bora kuliko kwenda kufedheheka akhera, sababu akhera hakuna tena kusameheana, ni leo hapa kwa hapa. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Baadhi ya masahaba wakaitokeza, Rasulullah, mimi nimefanya kadhaa, mimi nimefanya kadhaa. Wengine wewe na Mtume akamwambia, mwateni, afadhali afedheheke hapa duniani kuliko kwenda kufedheheka kesho akhera. Naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Arafa, angalia wewe, kabla hujamtaka mwenzako Mola wako msamaha, umemkosea nani? Umemdhulumu nani? Umemnyanyasa nani? Umemvundia heshima nani? Umemtukulia mtu chake nani? Rudisha. Al-iqla'u anil maasi, kuitekua na maasia. Nini maana kuitekua? Yani kujitoa, ujitoe katika yale maasia, kwamba mimi tubtu ila Allah, nimetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifanyi tena, sitorudia tena, sitoshikamana nalo tena. Sawa. Unajua hakuna maasia mabaya kama maasia ya mwanadamu anapokuwa faragha. Saa ingine wale wanaofanya maasia mbele za watu huwa shari yao ni mbaya zaidi kuliko wale wanaofanya maasia akiwa peke yake. Mtume swalla sallam asema, idha ntahaku fa idha khalau bil maharimi intahakuha au intahazuha, wakiwa peke yao hapo sasa hakuna nionao, akaingia kwenye simu akafanya hili akafanya lile nini, yuko privacy.
Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema, ya abdi, e mja wangu, kwa nini mimi nawa kwako wewe ahnan ahwana nadhirin, ndio mtoevu katika wenye kukutizama. Yani wewe wawaficha waja, hunifichi mimi. Waogopa waja wasikuone, waogopa waja wasijue uyafanyayo, huogopi mimi nisikujue ufanyalo wewe? Kwa nini mimi sina kima kwako wewe? Waogopa nsishikwe sijui na mwalimu wangu, nsishikwe na mzazi wangu, nsishikwe na mke wangu, nsije kufumaniwa na mume wangu, nsije kaonekaniwa sijui na nani yangu na mamangu na babangu. Kwa nini usione nsije nikamuudhi Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Al-azmu ala al-istiqama, siku ya Arafa ndio siku ya kutia azma kwa utakuwa na msimamo. Bas sirudi tena kule nilipokuweko, siyafanyi tena yale niliyoyafanya, siyarudi tena yale mabaya, sitoata tena kuswali, sitoata tena kumtaja Mwenyezi Mungu, sitoata tena kusaidia mambo ya kheri, sitoata tena kuamrisha mema na kukataza mabaya, sito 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 mpaka mwisho. Kuthratul istighfar, tukithirisha kuleta istighfar siku ya Arafa. Na katika kitu ambacho kwamba sisi hughafilika nacho ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna siku kumswalia Mtume haipo. Kuna watu wana kumswalia Mtume ni Ijumaa tu. La, swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam saa yoyote, siku yoyote, sehemu yoyote yafaa. Kwa hiyo tunapokwambia mtaje sana Mwenyezi Mungu, lete sana la ilaha illallah, lakini usikose swala za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika siku ya Arafa ni uzuri pia usiache kusoma Qur'ani. Angalau usikose kusoma Qur'ani, hata kama ni gombo moja, hata kama ukiweza juzu moja. Sadaka, kutoa sadaka hasa ikiwa ile sadaka itafungamana na silatul rahim. Ukaangalia jamaa zako, nani mwenye shida, ukampelekea naye chochote siku ile ya Arafa. Na katika kitu ambacho hukisahau sisi siku ya Arafa, utaona kuna watu hutoa sadaka wakapika chakula, lakini wakawasahau waliofariki wazazi wao. Toani sadaka kwa ajili ya wazazi wenu siku kama hii. Watu wako tayari kuangalia mayatima kwa ajili ya wao, lakini siku ya Arafa ngao usiwasahau wale wazazi wako. Fanya kheri kwa ajili ya wazazi wako, toa sadaka kwa ajili ya wazazi wako, wasome na wao dua, na ukiwa utaweza kwenda kuwatembelea nenda kawazuru. Al-ihsan ila nnas, wafanyie wema watu. Sikia, wafanyie wema watu siku ya Arafa. Tendea wema majirani, tendea wema waliokuwa majumbani, tendea wema waliokuwa ndiani, tendea wema waliokuwa msikitini, tendea wema waliokuwa madukani, tendea wema, asa Mungu naye akulipe wema wake. Wajua Mwenyezi Mungu ana ghera na Mwenyezi Mungu hapendi kushindwa. Anapoona wewe unawafadhili waja wake, yeye hukufadhili mara mbili. Anapoona wewe usamehe watu wake, waja wake, na yeye hukusamehe mara mbili. Anapoona wewe huwasaidia. Na ndio akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahabbu nnasi ila Allahi, ukitaka kumjua anayependwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnasi wa man kana inda nnasi anfa fahuwa inda Allahi arfa. Ukiona mtu, ukitaka kujua daraja yako kwa Mola wako, angalia manufaa yako kwa waja wenzako. Wewe wanufaisha watu kiasi gani? Kwa kadri ya manufaa yako juu ya watu wako wenzako, ndio kadri ya daraja yako kwa Mola wako. Je, ikiwa wewe mpaka siku ya Arafa utanyanyasa watu, utadhulumu watu, utapokonya watu, utatukana watu, utasengenya watu, utavundia watu heshima, basi angalau siku ya Arafa huwezi hata kuheshimu. Nyinyi wenye kumitingia siasa, hela siku ya Arafa punguzeni, nyamaeni tu siku hiyo kuwa ni mitingi ya siasa bora baina yenu nyinyi na Mola wenu. Tafadhalini wanasiasa, hii siku ya Arafa usikubali mkutano wote ila mkutano baina yako wewe na Mola wako. Basi hata siku ya Arafa huwezi wewe Lazima utamta kumshambulia fulani, umtukane fulani, umkejeli fulani, umvundie heshima fulani. La, iweke ni siku yako wewe na Mola wako. Tafadhali iweke ni siku ya wewe kumlilia Mola wako. Hatuna nafasi jamanini sisi ya kumlilia Mola wetu. Basi hata siku ya Arafa, usiku ule wa Arafa, yani kesho Jumatatu, usiku wake wa kupambaukia Jumanne ni usiku muhimu sana. Tunatakiwa tumlilie sana Mwenyezi Mungu, na mtana wa Arafa tumtaje sana Mwenyezi Mungu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu msamaha, tutoe sadaka, tusaidie wagonjwa. Sawa ni mgonjwa wako, sawa ni mgonjwa mwingine, tuangalie wenye shida, tuangalie wenye haja, tuangalie wenye dhiki, tuangalie wenye matatizo, tuangalie hasa na Mwenyezi Mungu na sisi atuangalie kwa jicho la rehma.